Na hakika miongoni mwa malengo ya dini yetu iliyokuwa nyenyekevu na dini iliyokuwa safi, al-istimrara ala al-ibadati, ni watu kuendelea kufanya ibada mbalimbali, ma adami al-ghuluwi, pamoja na kujiepusha kuvuka mipaka katika kuifanya ibada. Hata la tamalla nafsu wa tasama, mpaka isipate uzito nafsi ya mwanadamu na kuchoka nafsi ya mwanadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnasu, enyi watu, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, chukueni fanyeni kutokamana na zile amal kadiri mnavyoweza katika kuzifanya zile amal. Fa inna Allaha, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu, la yamallu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito mpaka nyinyi wenyewe mjifanyie uzito wanadamu. Ad-dinu yusra, dini ya Allah ni nyepesi. Allah hawezi kukufanyia wewe uzito mpaka wewe mwenyewe unapoamua kujifanyia uzito. Wa inna ahabba al-a'mali ila Allah, na hakika ya amali zinazopendeza zaidi mbele ya Allah, madama wa in qalla, ni zile ambazo mtu atadumu nazo hata kama mfano ni chache. Mfano, qiyamu layl mathna mathna, ni rakaa mbili mbili, kadiri ya uwezo wako. Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, kisha unamaliza na witri ima moja au tatu, kadiri ya uwezo wako. Sasa usijipe uzito ikawa lazima unaposimama qiyamu laili basi unaswali rakaa nane kisha alafu unamaliza na zile witri tatu. Hapana, huo ni uzito unaweza kujiwekea na zikakushinda. Lakini kila siku usijaribu kupitwa na rakaa mbili kisha alafu witri yako moja. Ukimaliza unasoma Qur'ani, unapumzika kidogo, unangoja alfajiri, unakuja unasali, unashika mambo yako. Hii haitokuwa ni uzito kwako kuliko zile mrundo ambazo umejiwekea ukaona ndiyo ucha Mungu. Allah anapenda ile amali iwe ni chache, lakini inafanyika na ni yenye kudumu, usiiache. Au kama huwezi kusali qiyamu layl, basi witri tu, jalia kila baada salati al-isha swali rakaa yako moja, witri yako moja. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu ni mmoja, anapenda witri. Kila unapomaliza salati al-isha swali witri yako, kila unapomaliza swali, yani wewe unahesabika umesimama qiyamu laili usiku mzima. Haya ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu hatufanyii sisi uzito isipokuwa sisi wenyewe tunapojifanyia uzito. Ina maana fanya amal kadiri ya uwezo wako ambao umejaliwa na Allah jalla fi'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5861, Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 782.